Ni wakati wa hesabu assignment.
Na sijafanya assignment. Hapa itakuwa ngori. Lazima nijitoe kwa hii mess.
Assignment Omosh.
Excuse me, teacher. Can I go to the toilet?
Okay, but hurry up. Assignment. I gave you 2 minutes.
Hey, sasa itabidi nimekaa hapa mpaka mwalimu wa math atoke. We, nitakuwa nafanya homework mapema. We.
Oh my God.
Okay.
Oh my God.
Okay. Yaani unamaliza tu time umesimama tu ni kwa choo doing nothing. Why? Enda chini kwanza.
My Lord, I wonder.
Jitete.
Mwalimu, nilikuwa kwa class. Nikaona umevaa viatu zako vibaya. Nikasikia kucheka. Alafu tena nikaona mshipi umefungia kando. Sasa hiyo ni kitu ya kunichapia mwalimu?
Okay, go back to the class.
So guys, tutaenda hiyo sherehe. Ati umesema unaitwaje? Sophie. Na wewe? Stacy. Sawa, Stacy na Sophie. Mimi si Stacy. Mimi si Sophie. Oh. Ati umesema unaitwa? Sophie. Na wewe? Stacy. Oh, Sophie? Mimi si Sophie, mimi ni Stacy. Kwani tunafanana? Newe amfanani.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
This man, I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
I'm telling you, look at my face. Like I could have killed a lot of people.
You dey use your future to play. You dey use your generation to play.
Who is this madman?
70 years old man.
And where is this madman coming from?
Your next generation to play.
Why are you running? Why are you running?
You dey smoke Igbo.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un
You dey take India.
This evening you will die. Eh, le monde part en couille.
I said you are a madman. And I mean it, you are a madman.
Hey! Hold this man in the first
Ah, Junior, mambo?
Poa.
Eh, uko mzima?
Ah, niko mtoto.
Unaongeaje vibaya?
Naongea ukweli na unakasirika. Cheki bro, nini uko boo ukitravel na ndege?
Hello.
Mamangu anaweza shinda mamako kulia lilililili.
Hapana, mamangu anaweza kushinda mamako kulia lilililili.
Hapana, mamangu anaweza shinda mamako kulia lilililili.
Kwa nini unasema mamako anaweza kushinda mamangu kulia lilililili?
Juu mamangu anaongeanga mengi.
Wewe hujui, mamangu anaitangwa harusi alipwe.
Wengine wakiamshwa na forehead kiss. Kuna wewe unaamshwa na mkojo.
Karibu Kenya, mahali mtu akisikia harufu ya mafi lazima aitafute tafute, akiiona ndo ateme mate.
Na siku hizi unanona.
Ati nanona?
Eh.
Hai.
Kama ulikuwa unataka kuwa nguruwe, ungesema tu.
Junior, ati nimenona?
Yes? Haujanona?
Si unaona?
Eh, hujanona.
Auntie, haunoni juu already wewe ni mnono. In fact, wewe ni 3 in 1. Yaani, wewe ni kama anko mara tatu.
Mtoto mlevi, mjinga, mshenzi.
Auntie, niko na swali. Juu njia ya mbinguni ni nyembamba. Utatoshea kweli?
Okay.
Ukuwe mkubwa, unataka kuwa nini?
Nataka pesa.
Are you playing?
Nauliza wakati utakuwa mkubwa kabisa, ukuwa mtu mkubwa, unataka kuwa nini yani when you grow up?
Nataka pesa. Si nimesema nataka pesa.
What are you saying?
Haya. Wachana na pesa, weka pesa hapo kando. Ukikuwa mkubwa isipokuwa pesa unataka kuwa nini?
Unaona hizo pesa yenye umeziweka hapo kando? Hizo ndo nataka.
Okay.
Junior, leo ni birthday yangu. Leo ni birthday yako na ulipatwa through operation. Birthday ni ya watu wenye walizaliwa. Nyinyi wengine, happy operation day.
Nenda kuambia mamangu.
Are you playing?
Zoea hiyo sauti.
Junior, nimekaa sana bila kukuona.
Ati umekaa sana bila kuniona?
Eh.
Si ufanye hivi. Ni usimame uache kuketi. Yaani una support Man U na unaongoja kuomoka. Yaani kupiga mpira ni kitu ya kushinda mtu. Anyway, nataka kuanzisha timu yangu from scratch. Kama unajua kuingiza mpira, nitafute. But then niko na ball. Unaona hiyo shida ni unapitia? Itapita tu. Hakuna kitu hakina mwisho. Mungu halali. Junior went to school without an underwear. Hebu tangaza hii sentence ukianza na jina underwear. Tupatane hapa kwa comment section.
Are you playing?
Zoea hiyo sauti.